Tanzania.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Gofu Tanzania, ni tarehe 29 mwezi Aprili 2023. Tupo hapa katika klabu ya gofu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ambapo suni tu zoezi la ufungaji wa shindano la GALINOMA Memorial Tournament, shindano hilo la kumwenzi aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hii ya gofu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania, Ernest John GALINOMA, linafanyika, ambapo zawadi zitaenda kugawia muda mrefu, muda hivi punde. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis, na kusihi ungana nasi mwanzo hadi mwisho uweze kushuhudia ugawaji wa zawadi. Kumbuka mgeni rasmi katika ufungaji wa shindano hili ni makamu mwenyekiti CCM Taifa Abdulrahman Kinana. Usiondoke.
Na wageni wengine wote karibuni sana na asanteni sana kwa kuwa hapa, na nisingependa kuchukua muda wenu, but I would love to take the opportunity to thank my sponsors wa hali na mali in one or another, my volunteers kuhakikisha hii kazi imeenda vizuri. Nimekuwa na sponsors wengi na nawashukuru, na naomba tuendelee katika kuinua vipaji vya wachezaji wa golf wa Tanzania. I believe we have talent here and kila mwaka ndio maana narudi kufanya hili shindano na najitahidi kufanya different projects with regards to sports, sababu naamini katika vipaji vyetu. Na bila kuchukua muda wenu, ningependa kualika sponsor wetu mmojawapo, alafu tutaalika kama masponsa wawili, alafu nitamwalika mama and then nitamuomba mgeni rasmi aje kutoa zawadi.
Kwanza niwashukuru sana kwa wote waliojitokeza kwa shughuli ya kumbukumbu ya gofu ya Mzee GALINOMA. Kama ambavyo nimekuwa nikiongea kila mwaka, ni kwamba mzee alipokuwa hapa kama mwenyekiti alikuwa na emphasis hasa kwa watoto wadogo, kuwaendeleza katika huu mchezo wa gofu. Na pia ilikuwa inamsumbua sana kuona kwamba gofu watu wanafikiri ni mchezo wa watu wenye hela. Kwa hiyo alichukua watoto watoka hali za chini, za katikati, na wale wa juu automatically walikuwa wanaletwa na wazazi wao. Kwa hiyo hawakuhitaji msukumo, lakini hawa wa chini. Nafurahi kwamba miaka inapozidi kwenda idadi ya hao watoto inazidi kuongezeka, na nadhani itafika wakati tutakuwa na professionals na wacheza gofu wazuri tu kutoka kila sehemu ya maisha. Sisi kama familia tulijua hilo. Kwa hiyo Mzee GALINOMA alipofariki tukasema kumwenzi ni kufanya hiki kitu kiwe endelevu. Pamoja na resources kidogo tumekuwa tukifanya haya mazoezi na ni kumbukumbu hii kwa ajili ya wacheza gofu, lakini emphasis ni hao watoto wadogo waweze kukua wakijua kwamba gofu ni mchezo wa kila mtu, not particularly kwa wenye uwezo. Mwaka huu nimekuta idadi ni kubwa sana ya watoto, na namshukuru mlezi na hii klabu ya LUGALO Golf Club for all the effort ya kuendeleza kile ambacho Mzee GALINOMA alipenda kukiona. Kwa hiyo na pamoja kuwa hayupo, tulikuwa tunaomba more sponsors, wafadhili, ili kwa kweli tuweze kufanya kitu kizuri zaidi kwa watoto, tuwasaidie wawe golfers wazuri, waweze kutuwakilisha nje ya nchi. Na kama mnavyojua gofu ni mchezo, na kama alivyosema mwakilishi wa Tigo kwamba gofu inataka planning, inataka strategies, lakini pia wakijiajiri ni pia kwa afya zao. Lakini na mwisho, mimi nilikuwa nasema kama mzazi ni kwamba kijana akija hapa akachukua muda wa kucheza yale mashimo 18 yanamsaidia sana kuliko kwenda huko mitaani na kuhangaika.
Without further ado, ningependa kumwalika mkurugenzi wa Mwananchi Communications, kakaangu, a big brother, karibu sana. Makofi kidogo. Karibu sana.
Habari za jioni. Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu mwenyekiti, wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Kanali Abdulrahman Kinana, na meza kuu yote nawatambua. Captain, mimi sio mzoefu wa gofu, kwa hiyo sijui salamu za kigofu gofu zikoje, lakini ndio mwanzo nimekuja. Kuna rafiki zangu pale, chairman wananisumbua, wananiambia wewe acha uvivu, njoo ujifunze. Sasa kwa sababu tumeshiriki katika kumuenzi mzee wetu GALINOMA, basi niseme kwamba kwa niaba ya kampuni ya Mwananchi Communications, shughuli yetu kubwa ni kuhabarisha, kuelimisha na kuburudisha. Sasa katika kuburudisha, michezo ni sehemu kupitia brand yetu ya Mwanaspoti. Kwa hivyo tunafikiri kwamba hatujafanya pa kutosha kwenye mchezo wa gofu. Tuko zaidi kwenye mpira wa miguu na michezo mingine. Kwa hiyo huu ni mwanzo wa kurudi kwenye eneo hili ili tuweze kusaidia kuleta hamasa zaidi. Na tulikuwa na mwalimu pale anatufanyia clinic, amenifurahisha kwamba mchezo wa gofu sio tu kwamba ni mchezo unafanya mazoezi, lakini unavyokwenda kwenye milima na mabonde na kadhalika, kuna strategy mle, kuna plan namna gani unakwepa vikwazo na inafikirisha akili. Kwa nafikiri ni mchezo ambao tunatakiwa tuusukume zaidi, na kwa watoto wanaoanza mapema, nafikiri sisi wengine tutakao kuwa tunaanza sasa, kumbe tumechelewa sana. Kwa niseme tunashukuru sana kuwa sehemu ya shughuli hii, na tutaendelea kushirikiana katika kutoa taarifa kupitia product zetu.
Tunapenda kushukuru waandaaji wa GALINOMA Tournament. Kwa kweli tumeona tofauti kubwa mwaka huu ambayo kumekuwa kuna inclusion ya players. Wengine tulikuwa tunakuwa tukiona pale Gymkhana tunapita, kwanza tulikuwa tunafikiria ni mchezo wa matajiri, pili mchezo wa yani rika fulani, watu wa namna fulani, lakini leo tumeona kuanzia watoto, vijana na pia wazee pia walikuwepo. Pia nilikuwa naongea na rafiki yangu hapo, ukiangalia size ya golf course ukianzia saa 2 mpaka muda huu uhitaji kwenda gym. Kwa hiyo hii peke yake ikiwa kwenye culture ya Watanzania, kwa kweli miili kama yangu itapungua. Kwa hiyo sisi kama Tigo katika strategy yetu tumekuwa karibu na jamii ya wafanyabiashara, na there is no other better platform kuwa karibu na jamii ya biashara kama kuwa karibu na golf tournament.
Brigedia Jenerali GALINOMA alikuwa mwenyekiti wa klabu hii ya jeshi ya golf. Brigedia Jenerali GALINOMA, mwanajeshi hodari maarufu. Brigedia Jenerali GALINOMA alikuwa binadamu muungwana, mcheshi, mwenye kupenda utani. Tutamkumbuka kwa mengi sana. Nichukue nafasi hii, Mama GALINOMA na familia, kuwapongeza kwa kuandaa shughuli hii ya kila mwaka kumkumbuka mume wako, baba, ndugu na mwenzetu, kuadhimisha namna alivyoweza kusimamia golf club hii mpaka ikafika hapa ilipofika. Nawapongeza sana, si kazi ndogo kuandaa mashindano ya kumkumbuka General GALINOMA. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sponsors wote, Mwananchi, nawashukuru sana Tigo na nawashukuru wengine wote. Naona IPP Group wapo hapa na wengine wote ambao sijawataja. Niwapongeze na kuwashukuru wote walioshiriki kwenye mchezo huu, tangu watoto hadi vijana na wazee, kwa namna mlivyojitokeza kwa wingi. Jambo linalofurahisha ni kwamba idadi ya washiriki kila mwaka inaongezeka.
Nichukue nafasi hii katika kuadhimisha kumbukumbu ya General GALINOMA aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hii na aliyefanya kazi kubwa ya kuhakikisha klabu hii inakuwa klabu nzuri. Sasa niseme wanachama wote tuna wajibu wa kujitayarisha, kuunda kamati yenye nguvu ili tuwe na klabu na tuwe na uwanja ambao ni kijani tangu Januari hadi Disemba. Uwanja huu wakati wa kiangazi haupendezi. Tuliwahi kuanza kazi hii huko nyuma, tukaunda kamati. Mimi nikaenda kwa mkuu wa majeshi na alikuwa tayari kutusaidia ili tuweke njia za umwagiliaji, tupande majani, tutengeneze huo uwanja wa kimataifa. Kwa bahati mbaya safari hii iliishia njiani. Nia yangu ni kukaa pamoja na wenzangu tuone kama tunaweza kuunda kamati itakayosimamia shughuli ya kuufanya uwanja huu uwe uwanja ambao ni kijani tangu Januari mpaka Disemba, uwanja ambao Watanzania watajivunia kwamba utakuwa ni uwanja pekee wa mashimo 18 unaoweza kuchezwa mwaka mzima. Mwisho kabisa, nichukue nafasi hii kuwapongeza wote walioshinda, washindi wote wa madaraja yote. Hongereni sana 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 kwa ushindi wenu. Na nimhakikishie ndugu Bakari na wenzake kwamba mchezo huu si wa watu wenye fedha, si wa watu wenye uwezo, wala si wa watu wenye daraja fulani. Na mimi nimpe ushahidi wangu. Nilikuwa waziri wa ulinzi kwenye miaka ya 90. Akaja rafiki yangu mmoja akaniambia, naomba ujiunge na golf. Na mimi nikawa na mawazo kwako, nikasema hapana, siwezi kujiunga kwa sababu gharama zake. Akaninunulia seti nzima ya golf akaniletea. Nikamwambia sihitaji hiyo seti kwa sababu sitaweza kumudu wanachama na mambo mengine. Lakini baadaye nilipokuwa mwanachama, ndugu Bakari, gundua kwamba sio ghali kiasi hicho. Kwa hiyo na wewe msitishike, kanunueni ya kuchezea, na ni nadhani mchezo mzuri ambao unafaa kuchezwa na kila mtu wa kila rika, na ni mchezo ambao hushindani na mtu, unashindana na wewe mwenyewe na uwezo wako na maarifa yako na mikakati yako na taaluma yako. Baada ya kusema Mama GALINOMA na familia yako, nawashukuru kwa kunipa heshima hii ya kuwa mgeni rasmi. Nawatakia kila la heri, nawatakia jioni njema, na Bwana awe nanyi.
Kwa jina naitwa Khalid Ramadhani Shemdolwa, ni mchezaji wa Lugalo Golf Club. Kwa ushindi kwa ujumla, mashindano yalikuwa magumu kutokana na hali ya hewa, mvua ilikuwa changamoto, lakini pia najitahidi nilifanya kadri ya uwezo wangu kwa kujituma zaidi na kucheza vizuri na kuweza kupata ushindi huu. Siri ya ushindi ni mazoezi, kwa sababu kabla mashindano nyuma hapo, kabla ya wiki moja mvua bado zilikuwa zinanyesha, lakini sikukata tamaa, nilikuwa nafanya mazoezi hivyo hivyo na mvua, na leo yani kama vile nilifahamu, na leo siku ya mashindano mvua imenyesha. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa changamoto, lakini sio kubwa sana, kwa sababu nilishafanya mazoezi nyuma na mvua hapo. Hii kwa kweli nimefurahi kwa zawadi hii na imenipa morali, sio mimi tu, hata kwa wachezaji wangu, wachezaji wenzangu Na imani mashindano yajayo mengine yakitokea, ushindani utakuwa mkubwa zaidi kutokana na zawadi nzuri kama hizi.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Gofu Tanzania, umemsikia huyo mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti CCM Taifa Abdulrahman Kinana. Umeweza kumsikia hapo mtoto wa aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hii marehemu Brigedia Jenerali mstaafu John Galinoma. Vile vile umeweza kumsikia mshindi wa kwanza kwa ama mshindi wa jumla wa shindano hili Khalid Shemdolwa kutokea hapa Lugalo Gofu, na umeweza kushuhudia ugawaji wa zawadi, na kwa namna moja ama nyingine natumai umeweza kuburudika na kujifunza mengi kuhusiana na shindano hili. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis, na kusihi usiache kuungana nasi muda na wakati mwingine, wala usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV na Gofu Tanzania.